Karibu sana kwenye kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Encounter. Ninajua uko tayari kwenye TV yako, lakini pia kuna watu wengine wanatuangalia kupitia YouTube channel. Hakikisha umesubscribe. Mungu akubariki sana kwa wewe ambao una subscribe. Leo tunaendelea na sehemu nyingine ya somo, Pigana ili ufikie ukuu, sehemu ya 4. Pigana ili ufikie ukuu, sehemu ya 4. Tunapambana na vita ya mizimu. Tunapambana na vita ya mizimu. Jina la Bwana libarikiwe. Wiki iliyopita nilifundisha kidogo, afu tukapata muda wa kuomba, lakini leo hii nitafundisha kwa nini mtu unaota ukiwa unakula. Mara nyingi sana watu wengi huwa wanaota wakiwa wanakula. Chanzo chake ni nini? Kwa nini kila wakati ukitaka kufikia kwenye mafanikio yako ghafla unaota ukiwa unakula? Na ukishaota tu ndoto ya kuota huku unakula, hautaweza kufikia kwenye hayo mafanikio yako. Kama ni promotion utakosa kazini. Kama ulikuwa na mchumba atashindwa kukuoa. Lazima kuna kitu kinatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka tupate muda tuombe, lakini tutasikiza neno kidogo, na tukishasikiza neno tutapata muda kwa ajili ya kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zote shetani amekuwa makini sana kwenye eneo la chakula. Ndio maana mara nyingi sana watu wakilala, kitu cha kwanza ambacho shetani anakifanya ni kuhakikisha wanaota, na hiyo ndoto wanayoiota mwishoni au mwanzoni wanaishia kula chakula. Na hii kitu shetani wala hajaianza leo, alianza muda mrefu sana, kipindi cha Adamu na Hawa. Mungu aliwaambia Adamu na Hawa kwamba mnaweza kula matunda yote, lakini msile matunda kwenye mti wa katikati. Nyoka akaja akawarubuni, akawaambia mkila hayo matunda hakika mtafanana na Mungu. Wakala hayo matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiangalia, shetani alishaanza kuangalia toka mapema sana, toka kwa mwanadamu wa kwanza, kwamba huyu mwanadamu wa kwanza nimdondoshe kwa njia gani, na akapata jibu kwamba atamdondosha kwa chakula. Ndio maana nyoka akiwa mwerevu akamfuata Eva. Alipomshawishi Eva akala kile chakula. Na nisikilize, matunda yote yalikuwa sawa sawa. Matunda yote kwenye bustani ya Eden yalikuwa sawa. Na ndio maana hata Eva alivyompa Adamu tunda, hakujua kachuma kutoka kwenye mti wa katikati. Adamu akala. Kama angekuwa anajua labda lile tunda likala shape ya tofauti, angemuuliza, mbona hili tunda Mungu ametuambia tusile? Lakini Adamu akalila lile tunda. Maana yake hata lile tunda lilikuwa sawasawa na matunda ya aina yote. Lakini changamoto ya lile tunda la mti wa katikati lilikuwa ni tunda lenye umauti ndani yake. Ndani ya bustani ya Eden kulikuwa kuna matunda ya aina mbili. Kulikuwa kuna tunda la mauti na kulikuwa kuna tunda la uzima. Baada ya wao kula hilo tunda la umauti, ndo shughuli ikaanzia hapo. Wakafukuzwa ndani ya bustani ya Eden. Jina la Bwana libarikiwe. Ili kusomea mstari wa Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 6. Basi nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Basi nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu. Kwa hiyo hata kwenye vita ya mizimu, shetani anajua amtumie agent yupi. Lakini anataka kumtumia jini Mahaba, anamwona hafai. Anataka kumtumia jini Maimuna, anamwona hafai. Ila akaona familiar spirit, roho za mizimu zinaweza zikafaa sana, akaamua kuzitumia hizo roho za mizimu, kwa sababu roho za mizimu ni familiar spirit, ni roho ambazo zinaujua familia yako yote. Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio wa katikati ya bustani Mungu amesema msiale, msiyaguse, msije mkafa. Mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika. Nisikilize, mara nyingi sana ni vizuri kutokumsikiliza shetani. Na siku zote shetani akishaingia katikati, akishaingia kukushawishi, utaanza kuona. Nini utakachoanza kuona? Biblia inasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Shetani akishaingia kukushawishi, utakuwa unajua kabisa yule mume wa mtu anafaa tu kuwa mume wako. Shetani akisha kushawishi, unaanza kuona kabisa, mbona ile dili naweza nikafanya, ile dili naweza kufanya kabisa na nisipate matatizo kazini kwangu. Siku zote shetani ukishamruhusu akakushawishi, kuna vitu utaanza kuviona, na vitu utakavyoanza kuviona, utaanza kuviona kwa jicho la shetani, sio jicho la Mungu. Swala la kujiuliza, mbona huyu mwanamke alikuwa analiona lile tunda la mti wa katikati, lakini alikuwa haoni kama linafaa? Kwa nini aje akisema hivi, alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula? Mbona miti yote ilikuwa inafaa kwa chakula? Kwa nini alivyoonyeshwa ule mti wa katikati, alivyoshawishiwa ule mti wa katikati, akajua ule mti wafaa kwa chakula? Siku zote ukimruhusu shetani akushawishi, lazima utaona kitu ambacho shetani anakitaka ukifanye, utaona kinafaa.
Kama Eva asingekubali shetani kumshawishi, asingeona kile kitu kinafaa. Lakini pindi alipokubali shetani kumshawishi, akaona ule mti unafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi akatwaa matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaweza kuona kitu cha kwanza ambacho alijaribiwa nacho mwanadamu ni kwa njia ya chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pili, angalia habari ya Yesu. Jaribio la kwanza ambalo alilipata Yesu lilikuwa kwa njia ya chakula. Kwa hiyo unaweza kumuona Adamu wa kwanza alijaribiwa kwa chakula na Adamu wa pili alijaribiwa kwa nini? Kwa chakula. Wewe nikusomea mstari Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mwisho akaona njaa. Baada ya kufunga siku zote 40, Biblia inasema mwisho akaona njaa. Nini kilichotokea? Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Umeona? Kwa yule mwanadamu wa kwanza alijaribiwa kwa chakula. Na Yesu pia jaribu la kwanza alilolipata kwenye maisha yake ni kwa njia ya chakula. Na ndio maana mizimu inajua kwamba kwa njia ya chakula kuna vitu atavideposit ndani yako. Biblia inasemaje? Inasema hivi, na Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alijaribiwa kwa chakula. Yesu, Adamu wa pili, alijaribiwa kwa chakula. Kwa hiyo ni rahisi sana na wewe pia ukajaribiwa kwa chakula. Ni rahisi sana na wewe pia ukajaribiwa kwa chakula. Na ndio maana unapolala tu katika maisha yako tu ya kawaida, labda umeahidiwa kupandishwa cheo, na labda cheo unataka kupanda kama wiki ijayo, ghafla leo unaota ndoto, na kwenye hiyo ndoto unaota unakula nyama. Ukishalishwa ile tu nyama katika huu ulimwengu wa mwili, utashangaa tu kitu kinatokea. Majini mara alipelekwa, majini hajaonekana, au ghafla anapandishwa cheo mwingine, wewe upandishwi cheo. Kuna vitu lazima vinatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kila wakati unapolishwa chakula ndotoni, jua kabisa kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Okay, labda nikuweke kwa namna ya mwilini. Siku zote mama akiwa mjamzito huwa anaambiwa kwamba ukale matembele, Sababu matembele yatakuongezea damu. Kwa wakija wakimpima wanaambia bado unataka kula matembele zaidi. Na ikifika kipindi wanaambia sasa iko vizuri. Kama ni operation anamfanyia au kama kujifungua kawaida anamfanyia. Lakini damu yake inakuwa iko vizuri. Au sawa na mtu akiumwa macho, wanamwambia kwamba watakuwa kula mboga majani. Nisikilize kwa makini. Hata mtu akila matembele, hayo matembele huwa yanatoka, lakini kuna kitu kinabakia ndani yake. Wakuambia una matatizo ya macho, ule mboga majani. Ukisha kula mboga majani, hata kama utaenda haja kubwa, kuna kitu kitabakia. Na hata mtu ukiwa unaota ukalishwa vyakula kule ndotoni, kuna vitu vinabakia. Manake mizimu inakuwa imeweka poison kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii tuna vita kwa ajili ya mizimu, especially watu wanaolishwa vyakula ndotoni. Na nisikilize kwa makini. Kama unanisikiliza kupitia YouTube, make sure hapo ulipo umekaa vizuri. Na kama unanisikiliza kupitia TV, Rock TV, hakikisha na wewe pia umekaa vizuri. Kwa sababu nitakapoanza kuomba, Roho Mtakatifu atakuja hapo ulipokuwa na ataanza kuflash vyakula vyote ambavyo uliwahi kuvila kwa njia ya ndoto. Kama unaweza kabisa, make sure kuna kitu ambacho unaweza kukiweka hapo kwa ajili ya kutapikia. Yes. Maana kuna vitu vingi vitakiwa vifanyike kwenye maisha yako, lakini shetani amekuwa akivifanya visifanyike. Leo hii kupitia Roho Mtakatifu atakuja mpaka hapo ulipo. Hii haijalishi uko wapi, hata kama uko Marekani, uko Uingereza, as long as unaisikia sauti yangu, Roho Mtakatifu atakuja kwenye maisha yako na ataflash kila aina ya vyakula. Na kuna wengine walikula vyakula kwenye matambiko. Wakati mnatambika mkalishwa hivyo vyakula. Wakati watu wengine walikula vyakula wanaita makombe kwa waganga wa kienyeji. Kuna maji yamewekwa kwenye afu limewekwa kama Kurani ndani, wakanywa lile kombe. Nisikilize, ulipokunywa tu lile kombe, kule ndani wanaekaga maandishi kama Kurani. Ulipokunywa tu lile kombe, yale maandishi yakabaki kule ndani, ndio anafanya maisha yako yasiende. Leo hii kupitia Roho Mtakatifu ataenda na kuflash kila kitu, kila kitu kwenye maisha yako. Na ukitoka hapo utakuwa huru, huru kweli kweli. Nisikize kwa makini. Hata kama kuna mtu anapata shida Akilala tu anaota ndoto analishwa vyakula. Baada ya maombi haya, hakikisha unamfuadia huu ujumbe, hakikisha unamfuadia hii sermon ili na yeye aweze kuomba, na najua akifanikiwa kuomba atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama umesimama, make sure unaketi. Kama uko kwenye TV, kama uko kwenye kiti, kama uko umesimama pia vizuri ukakaa chini, maana muda si mrefu tunaanza kuanza kuomba. Na nisikize kwa makini, kama uko kwenye YouTube hapo chini make sure na comment kitu gani ambacho kimekutokea wakati tunaomba. Kitu gani ambacho kimekutokea wakati tunaomba. Maana watu wengi wakiona hiyo comment yako watatiwa moyo. Na nisikilize, haya maombi sio kuomba mara moja tu. Unataka kuomba na kuomba. Ukipata muda, njoo kwenye hii channel, fungulia mahubiri, sikiliza, afu omba. Ninajua kabisa Mungu ataenda kukufungua. Funga macho yako, alafu tuombe. Fuatiliza sala hii ambayo nitaisema. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante Mungu kwa sababu unanipenda. Asante Mungu kwa sababu ya damu yako ambayo imetukomboa. Kuanzia leo hii ukanisaidie, ile damu yako ya rehema ikapite kwenye maisha yangu, ikapite kwenye maisha yangu, kwenye eneo lolote ambalo nilikosea, damu yako ya rehema ikapite sasa, ikapite sasa. Unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana. Kama nilienda kwa waganga wa kienyeji, unirehemu. Kama nilienda kwenye matambiko, unirehemu. Maana nimejua kupitia hivi vyote, kupitia hivi vyote Mungu, ndio maana ninashindwa kuendelea mbele. Ndio maana nashindwa kufuata ule wito ambao nimeitiwa. Asante Yesu kwa sababu umenisafisha. Asante Yesu kwa sababu umenikomboa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, sema amen. Ukiwa umekaa hivyo hivyo, nyosha mkono wako. Kama kuna TV, nyosha mkono wako kupitia TV. Kama ni simu yako, nyosha tu mkono wako kupitia hiyo simu. Na mimi nitaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa uende kwa huyu mtu akiwa nyumbani, akiwa shuleni, akiwa kwenye chombo cha usafiri, ukashuke na kuwa juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai. Ninaamuru sasa, Roho Mtakatifu, anza kuflash out Kila kitu alichokula kwenye ndoto, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Yes. Yes, kuna watu wameanza kubeua. Kuna watu wameanza kubeua. Kuna watu wameanza kubeua. Ndio, kuna watu wanatapika sasa. Kuna watu wanatapika sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu, ondoa kila kitu kilichoko ndani ya hili tumbo. Ondoa kila kitu kilichoko ndani ya hili tumbo. Ondoa kila kitu kilichoko ndani ya hili tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Yes, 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 yes. Naona unatapika sasa. Naona unatapika sasa. Yes, yes, yes. Ondoa kila kitu. Kila kitu kilichoko ndani ya hili tumbo. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Naona kuna mtu mwingine anapiga miayo, anapiga miayo. Ndio, ndio, ndio. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ndio huyo mtu sasa. Ndio huyo mtu sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Hicho chakula kiondoke sasa. Hicho chakula kiondoke sasa. Hicho chakula kiondoke sasa. Yes, hicho chakula kiondoke sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Out! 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kuna watu mnapitia changamoto kwenye mahusiano. Kila mkitaka kuingia kwenye ndoa, kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kuna vyakula huwa unalishwa. Kuna vyakula huwa unalishwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, hivyo vyakula ninaviondoa sasa, ninaviondoa sasa, ninaviondoa sasa, ninaviondoa sasa, ninaviondoa sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Yes. Yes, huu moto ulioko nyuma yangu ninauruhusu sasa, ninauruhusu sasa uingie kwenye tumbo lako. Ninauruhusu sasa uingie kwenye tumbo lako. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninakuona unatapika sasa. Ninakuona unatapika sasa. Ninakuona unatapika sasa. Ninakuona unatapika sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Yes. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ulienda kushiriki matambiko. Ulienda ukashiriki matambiko. Na hicho chakula kiko ndani yako. Kiko ndani yako. Kiko ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kila mtu aliyeshiriki matambiko, kila mtu aliyeshiriki matambiko, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Yes. Yes. Kama ulienda kwa mganga ukapewa hiyo kombe, yes, kuna maandishi yamebaki ndani yako. Kuna maandishi yamebaki ndani yako. Ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ondoa vitu ndani yake. Ondoa hivyo vitu ndani yake. Ondoa hivyo vitu ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila kitu ulicholishwa ndani yako, kila kitu ulicholishwa kwa njia ya ndoto, kila kitu ulicholishwa kwa njia ya ndoto, kila kitu ulicholishwa kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yes, ndio, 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 yes, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nimeweka mkono wangu kwenye tumbo lako. Nimeweka mkono wangu kwenye tumbo lako. Nimeweka mkono wangu kwenye tumbo lako. Ninaamuru sasa kila aina ya vyakula ulivyolishwa, kila aina ya vyakula ulivyolishwa, kila aina ya vyakula ulivyolishwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, vikatoke sasa, vikatoke sasa. Ndio vinatoka, ndio vinatoka, vinatoka, vinatoka. Hivyo vyakula ulivyolishwa, hivyo vyakula ulivyolishwa, hivyo vyakula ulivyolishwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa. Yes, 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 yes. Hiyo ni demonic poison, hiyo ni demonic poison. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, vinatoka, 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 vinatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Asante Mungu kwa sababu umemfungua huyu mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Mungu nakushukuru. Asante kwa ajili ya kumfungua huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba haya yote nikiamini. Amen. Nisikilize. Kama kuna mtu unamjua anapata shida ya kuota ndoto akiwa anakula, make sure unamfuadia hii sermon. Make sure unamfuadia haya maombi. Hakika atakuja kukushukuru. Na kama hauja subscribe, make sure subscribe hapo chini, ili kila wakati tutakapokuwa tunaenda live unapata ujumbe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen.